Kupaza sauti za watu wote, kuwapa nguvu wazakatonge. Jumatatu mpaka Ijumaa, saa 3 siku ipo kwa hewa.
Baba mlezi akaanza kushawishi, hivi wewe unafanyaje sasa hii swala shuleni sisi
Kipindi hicho mama na baba mwingine. Okay.
tufanyaje? Yeye ndo akashawishi kwamba sisi hatuwezi. Ikabidi niandike barua. Anashawishi kwamba andika barua, maana wakiona hii barua kule hawawezi kufuatilia tena. Andika barua kwamba mkilazimisha naweza kujinyonga, mimi shule siendelee nayo tena.
Anayekushawishi baba huyo kwamba bwana wewe andika, mimi nitajiua.
Baba mlezi, mimi nitajiua. Na kweli barua ilienda kufika, kwa sababu ilikuja barua ya kunifuata, na ikabidi ile barua mimi niliyoandika irudi na majibu.
Ukarudisha na majibu. Unakumbuka uliandikaje?
Mimi naambia mimi shule siwezi nikaendelea nayo, maisha yangu ni magumu,
Mkinilazimisha.
mimi naweza nikajiua.
Uliandika mwenyewe, aliandika baba?
Niandika mwenyewe.
Ila alikushauri baba.
Shauri yani
Mama alikuwa anajua mlichopanga na baba?
hajakujua. Nikaanza maisha kuungaunga tuseme.
Hapa. Mama ukarudi Ilula.
Nikarudi Ilula hapa.
Mama
Nikawacha kijijini wanaendelea na kupambana kulima.
umewaga unaenda wapi?
Mimi naambia naenda kutafuta kazi kwa sababu siwezi nikafanya kazi mnayofanya.
Ngumu.
Ni ngumu. Mimi naenda kutafuta kazi.
Kutafuta kazi. Mama akasema bitage.
Sema wewe nenda. Sila hata hivyo tunaona umetupunguzia mzigo. Umeona? Umeona?
Ichakulia umewapunguzia ichakulia na sukari.
Umeona? Nikafika, ilikuwa Ilula Mtua hapo 2011 hiyo. Kazi za migawani migawani hizi, si mtoto mdogo.
Naelewa matumwa pale nataka osha vyombo maukoko hayo kamwage kule ule.
Fanya hivi, si osha vyombo. Kamwage kule.
Nazijua hizi.
Hapo nikaona bado tena kazi hapa sijaizoea.
Kwa nini? Kwa nini?
So unajua kama mawe. Yaani kama mbona sielewi elewi yani elewi.
Dunia ielewe. Ulikuwa unafanya nini hasa kwa babangu ile?
Ni kukaanga chips.
Ah, okay.
Yeah.
Kanga chips uzia wateja.
Uzia wateja.
Fresh biashara ilikuwa inaenda.
Inaenda vizuri kabisa.
Ila unaona wenge.
Bado wenge. Ila bado wenge, lakini na washikaji wananiambia ambao nimewakuta pale wanafanya kazi. Wananiambia kazana, kazi yenyewe ndio hizi, maisha yenyewe ndio haya.
Acha kudeka babu, jikaze.
Ndio. Umeona?
Tukaendelea.
Tukaendelea. Kutoka hapo nilifanya mwezi mmoja. Baada ya kuona kama wenge fulani za kazi ni kama ngumu, naomba mimi niachane nayo.
Mwenye ukanyosha mikono.
Nikasema mimi kazi naona ngumu. Akanilipa pesa vizuri, mshahara. Na hapo nilikuwa nafanya 1500 kwa siku.
Padei.
Per day, yeah. Hapo kula na kula hapo hapo.
Kula unakula hapo hapo.
Bado jamani, hapa hii kazi nikaona ngoja nirudi nyumbani. Kule sinaweza nikalima kule.
Kwa wapi sasa Kilolo?
Huku milimani huku. Kwenda kulima lima. Kazi nikaanza kupata hizi kazi wanasema za day worker za kulima sasa. Kwa kule kule.
Ah. Uliona kule stendi mieyusho. Ngoja niende shamba.
Miyeyusho masuala mjini mjini tena bado rudi tu shamba.
Ukaanza shamba.
Lima lima kapatikana mama mmoja hivi ni mwenyeji na ambapo nimetoka, akaniomba nikamsaidia kufanya kazi day worker. Tukiwa tunalima akanieleza kwamba wewe ukiwa na uhitaji, kwa sababu wewe una juhudi ya kazi, ukiwa na uhitaji wa hela yoyote mimi naweza nikakukopa. Ilikuwa imekaribia kipindi cha Christmas hivi hivi. Ilikuwa imekaribia mwezi wa 12. Nikamwomba, naomba hii kazi niliyofanya kwa leo ni shilingi 5,000. Naomba unikope shilingi 5,000 nyingine nitafanya kazi. Nitakuja nifanye kazi tena.
Ah, yani nilikusudia kupe tena.
Anipe tena. Nikanunue nini? Nguo kwa ajili. Unajua mambo ya utoto utoto.
Ah, sikukuu. Ah, nilikuwa sijaelewa, kumbe sikukuu.
Umeona? Yes.
Ile 10,000 kunikopa, ile 5,000 aliyonikopa ile. Kumbe na mimi nishasahau. Nishawahi kwenda kukopa bidhaa kwake. Nishawahi anakaduka.
Duka. Okay.
Nikasahau, kumbe nishakopa kitu pale. Kumbe ana ile hela ina kisa ndani yake. Ina sababu aliyonikopa ile. Sasa mimi nimesubiri siku hiyo aliyoniahidi kwamba niende kumsaidia kazi. Hakutokea. Hakuja kunifuata labda au kunipigia simu.
Kimya.
Kimya. Kuna nini hapa? Nilisubiri wiki zima. Kaona hii kazi mbona sasa? Nikaingia kama na mashaka. Ikabidi nitoke. Nikarudi tena Ilula. Kule kijijini nikatoka.
Ukaondoka.
Nikaondoka.
Uliogopa.
Niliogopa kuendelea na kazi huku, nikaja kupata kazi nyingine tena kwa ya mgahawa kwa mama mmoja anaitwa Yailai Mtatifikolo. Kuendelea na kazi, fanya kazi ile miezi hii miwili. Nikaja nikapiga simu. Nikamuulizia, hivi ile hela nakumbuka mnanidai ndio. Sasa kazi mtaniita lini nije nifanye kazi? Aliyepokea simu ni mume wake. Akaniambia moja kwa moja, mwenzako anasema ile hela lazima iwe na faini, ufanye unalofanya. Lazima utakuja kulipa na faini. Nikamwambia sasa mbona mlikuwa mniiti kufanya kazi? Sasa inakuwaje na faini? Nikabaki na kigugumizi. Ikanibidi kesho yake niondoke nirudi. Nirudi tena.
Umeacha mgahawa
Nimeacha mgahawa wa watu. Nikamuomba yule mama kabisa, nikamwambia samahani, hii kazi naomba niachane nayo. Kuna watu wananidai kule. Niende nikawasikilize anasemaje. Kufika pale nikawa nyumbani nililala siku ya kwanza, siku ya kuamkia kesho yake. Naona anakuja na mwenyekiti wa kitongoji.
tayari.
Tayari nikajua ameshaiva.
Yekusi.
Kumekucha. Naona. Nikaitwa tu, tupo hao watatu. Mimi na huyo mama na mwenyekiti wa kitongoji. Mwenyekiti wa kitongoji ananiuliza, vipi huyu mama anakudai? Nikamwambia ndio. Haya, mlipe hela yake. Nikamwambia shilingi 5,000. Sasa hivi nimekuja ghafla. Naomba anipe siku hii moja nimtafute nimlipe. Akamuuliza, unamsikia anavyoongea Masudi? Sema ndio. Ila sasa mimi ile hela yangu ilikuwa inafanya kazi, ilikuwa na riba. Ina riba? Kivipi? Anasema ile hela yangu mimi ilikuwa inazalisha kwa kila siku, ilikuwa inazalisha shilingi 1,500. 1,500. Kuja kukalculate, kupiga calculator inakuja 180,000. Hiyo elfu kwa miezi kadhaa.
Miezi kadhaa.
Nifanyaje? Anasema hapa hapa yeye kitongoji sasa. Hapa hapa kama umlipi, sisi tunamwandikia barua mwaze kwenda ofisi ya kijiji. Sina msaada, wazee hawapo, wapo shambani. Nifanyaje? Kwamba naombeni msaada jamani. Hili swala naona linaenda haraka mno.
Tunakimbizana.
Tunakimbizana mno. Baba, bahati nzuri mzee ndo muda huo anatoka shambani. Inaonekana akaambiwa kwamba mwanao yupo sehemu fulani amekalishwa pale, kuna tatizo.
Kuna tatizo.
Akaja. Ndo kaniombea ombea msamaha pale, na tukawapatana kwamba ni wiki moja tumlipe shilingi 40,000. 40,000 kabla ya wiki haijaisha, ilitangulia kwanza 20,000. Tulimtangulizia 20,000. Tukiamini kwamba siku hata anaweza karudisha msamaha nyuma, atuongezee siku mbele ili tupambane.
Tupambane.
Lakini akawa mkali. Siku ile ambayo alitaka ile pesa yake ilipwe, yeye ndo alitaka apewe siku hiyo hiyo. Yeye siku hiyo kaenda akachukua, aliomba barua kwa mwenyekiti wa kitongoji.
Mwenyekiti wa kitongoji amwandikie barua ashuke nayo ofisini, ofisi ya kijiji. Mwenyekiti wa kitongoji aligoma. Ambia kesi huwa haziendi hivyo. Hili swala ilikuwa la kupatana tu. Kumbe mwenyekiti wa kitongoji ile pesa iliyotangulia alishakula. Haongei ya kwamba ile pesa kidogo ilitangulizwa hapa. Alishakula ile pesa. Ikabidi mimi niendelee nibaki kudaiwa upya.
Watu wanadai nzima nzima. Mwenyekiti alikuwa anaitwa nani?
Wasiwasi Mgoba.
40 ham.